Young Africans. Kipi Kisugu unaweza ukizungumza historia yake vile ambavyo imeelezwa na msemaji wa Yanga mbele ya viongozi, rais wa klabu pamoja na wanachama ambao walihudhuria katika kikao kile?
Kwanza niwapongeze watani Dar es Salaam Young Africans kumpata Bwana Gamondi. Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye mimi naamini kwamba atakuja kuipush timu yao, na hii kuonekana kwamba sasa hivi sasa Watanzania tumekuwa tunahitaji kweli mafanikio ya football, kwa sababu tumekuwa tumechukua kocha wakubwa. Kwa hiyo kinachonishangaza zaidi uzuri wa mwalimu, lakini msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe amekwenda kuwapotosha Watanzania. Msifie kwamba mwalimu huyu mzuri, lakini usiwapotoshe na kuwadanganya watu. Kumbukumbu zangu zinanipa huko nyuma Gamondi, kabla sisi hatujamchukua Robertinho huko nyuma Simba tuliwaigi, japokuwa hizi ni za ndani nakupa kuzungumza naye kuona kana kwamba anakuja kutusaidia katika timu zetu. Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye namheshimu kwenye taaluma yake, lakini nimwambie ndugu yangu Ali Kamwe asije kuwadanganya watu kuhusu huyu mwalimu. Kuna sifa ambazo amempa huyu mwalimu si za kwake. Alafu cha ajabu, msemaji wa timu kubwa inakuwaje unakwenda kudanganya watu mbele ya TV? Jana ukimwangalia Ali Kamwe anasema kwenye sifa za huyu mwalimu amepeleka semi final Wydad Casablanca. Amedanganya.
Kivipi Kisugu?
2019 2020 Wydad unakwenda semi final, kocha sio huyu. Suma la vizuri. 2019 2020 Yanga wanakwenda Carlos Garrido. 19 na 20 Wydad wanakwenda semifinali, Garrido ndio mwalimu wa Wydad Casablanca. Huyu mwalimu ambaye alimchukua Yanga baada ya Garrido Carlos kuipeleka 2019 semifinali Wydad, yule mwalimu akaikutia Wydad kwenye semifinali, Wydad ikaenda kupigwa goli 5 akafukuzwa. Huu ndio kweli.
Huyu Gamondi ambaye ndio kocha mkubwa ambaye
Huyo Gamondi ndio kocha mkubwa ambaye Ali Kamwe jana anakwenda kuzungumzia na kwenda kuwadanganya watu.
goli 5
Sasa nikupe cha kuchekesha. Jana Ali Kamwe anamtangaza mwalimu, sifa ya kwanza amefika semi final Wydad 19 na 20, aliyakuwa amedanganya Carlos Garrido 2019 na 20 ndio amekwenda kupeleka semi final, si ndio? Lakini akaja tena akasema Garrido huyu kwani wanamuita Gamondi anaipeleka kuna timu robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Gamondi.
Yanga jana wakasimama kwenye mkutano wakapiga makofi. Kocha ameloipeleka robo finali klabu bingwa Afrika anaonekana amepata mafanikio, anapigiwa makofi. Simba Sports imefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, wao watu wa Yanga wanakwambia haya sio nini mafanikio. Hapa unatakiwa kujiuliza, hawa Yanga wanafikiri kutumia kichwa au wanafikiri kwa kutumia miguu yao wanaotembelea? Naamini wangekuwa wanafikiri kwa kutumia kichwa, sio hata Simba wangepigia makofi kwa kufika robo finali, maana yake klabu bingwa ni hatua kubwa. Lakini kwa sababu wanafikiria miguu, wakiambiwa na Ali Kamwe kocha huyu amepeleka robo finali, wanapiga makofi, wanaona mafanikio. Simba Sports imefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, wao wanaona si mafanikio. Nimwambie tu ndugu yangu Ali Kamwe, kwa sababu anasemea timu kubwa, asitake kulazimisha nyeusi ikawa nyeupe na nyeupe ikawa nyeusi. Aseme nyeusi ibaki kuwa nyeusi na nyeupe ikawa nyeupe. Azungumze sifa ya kweli wa mwalimu wao mpya. Ni mwalimu ambaye toka Mwenyezi Mungu ameitengeneza dunia hakuna klabu aliwahi kukaa miaka miwili.
Hakuna klabu aliyowahi kukaa miaka miwili.
Hakuna.
Anakaa muda gani?
Anakaa mwaka mmoja, anakaa miezi 6, anakaa miezi 3. Ali Kamwe asimame awambie Garrido huyu mwalimu anemzungumzia ameshawahi kukaa miezi 3 kwenye timu.
Miezi 3.
Kwenye timu brother.
Rushwa.
Hizo ndio historia zake. Ni mwalimu ambaye tunamheshimu kwenye taaluma yake, ni mwalimu mzuri tunamkubali, lakini Ali Kamwe asiwadanganye watu mbele ya kamera juu ya mwalimu.
Kwa hiyo unakiona pia ndani ya Yanga hatakaa hiyo miaka miwili.
Siwezi kusema hilo, lakini historia yake inatupelekea kuona na mashaka, ndio ule Baba Jeni bye bye. Na ndio maana jana nilikuwa nimemwona ndugu yangu mmoja mwandishi alinifurahisha, akauliza huyu mwalimu amekuja na wallet yake, amekuja na mabegi.
Eh?
Amekuja na wallet yake tu mfukoni au amekuja na mabegi yake. Maana yake kwamba kwa namna ya stori yake ukimwona, kwa rekodi zake ukizimuona katika maisha ya timu, nafikiri anakuwa hana maisha marefu kwenye timu. Sasa sijui kwa sababu haya anayofanya inakuwa chepesi, si ndio? Ili kuona kana kwamba anaondoka au kwa mabaya anayofanya ndio anamuondosha. Kwa hiyo niseme tu niwapongeze Dar es Salaam Africans, wamepata kocha mzuri, lakini nimwambie Ali Kamwe asiwadanganye watu. Hajawahi kuleta mafanikio kuipeleka semi finali. Aliyopeleka semi finali Wydad Casablanca 2019 anaitwa Carlos Garrido. Mwambieni Ali Kamwe akaone, mwambieni Ali Kamwe akasome.
Kwa hiyo kadanganya mbele ya viongozi wake,
Kwa nini anapenda kuwadanganya? Anadanganya mbele ya watu. Alafu anasema Ali Kamwe Yanga ndio klabu ya kwanza kuuza jezi kupitia matawi. Akaangalia historia ya Simba 2019 2020 tulifanya sisi watu wa kwanza kuuza jezi kupitia kwenye matawi. Lakini Ali Kamwe anamwambia sisi ndio wa kwanza. Mimi nafikiri cha jana Yanga walichofanya kwenye mkutano ni kula ubwabwa.
kula ubwabwa, ila hakuna cha maana. Au wameenda kupewa nini chingine baada ya ubwabwa,
Kikubwa tunachosema wamekwenda kutengeneza mkutano wao. Niseme tu
au kugawana mapato na matumizi ya mwaka mzima.
tufike mahala hizi klabu kubwa tuwe tunasema ukweli, kwa sababu tuweze kufikia haya malengo ya klabu ambayo yanayotakiwa kufika, si ndio? Leo tunakwenda kuwachukua walimu wakubwa ambao wanaweza kuzitoa hizi timu sehemu moja kuzipeleka sehemu nyingine, lakini kwa sababu hizi ni klabu kubwa, tufike mahala tujaribu kuwatafuta wasemaji sahihi ambao nyekundu watasema nyekundu, nyeupe watasema nyeupe na bluu watasema bluu. Hatuwezi kuwaita kuajiri wasemaji ambao wao wakisimama mbele ya kamera, wakisimama mbele ya watu wanichojua kwenda kuwadanganya. Lakini wakumbuke kwamba sasa hivi teknolojia inatuongoza, waache kuwadanganya watu katika hizi timu.
Waache kuwadanganya watu katika hizi timu. Kisugu, tumeona klabu ambazo amezifundisha Gamondi, Wydad Casablanca ambavyo inaelezwa, Esperance de Tunis, lakini pia Samuel Alger pamoja na timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa timu hizi ambazo zinaonekana ni timu kubwa kweli kweli, majina yote ambayo nimekutajia pamoja na timu ya taifa ya Burkina Faso, inaonyesha ya kwamba ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa mno, lakini pia hata taifa ambalo anatokea ni taifa la soka kwelikweli, Argentina. Hii inaelezwa ya kwamba vita inakuja katika ligi ya Tanzania. Argentina ambaye yupo Gamondi pamoja na Mbrazili Robertinho. Kwa hiyo pale kunapigwa soka la miamba ya kusini katika dabi ya Kariakoo ambayo inakuja. Brazili, Argentina. Wanakwambia siku zote kwa siku za usoni za karibuni hapa, Brazili huwa anaangukia pua anapokutana na Argentina. Yaani Neymar akikutana na Messi huwa lazima Neymar appreciate, anyanyue mikono kwamba Messi wewe ni baba. Watu wanakwambia Gamondi anaenda kumfanya vitu vibaya sana Robertinho kwa sababu ya historia ya sasa hivi Argentina kuwa juu katika ramani ya soka.
Kwanza mara nyingi napenda sana kuheshimu taaluma. Namheshimu sana mwalimu wa Yanga kwa sababu ni mwalimu ambaye ana taaluma, amesomea. Lakini leo mmezungumzia historia ndefu sana. Mmesema amefundisha Wydad, sawa tunakubali. Ameendesha experience ya Tunisia, sawa tunakubali. Hivi katika timu zote ambazo alizofundisha, ukiachia South Africa, klabu gani aliwahi kuipataji? Na Brazil. Huo ndio ukweli. Na hakuna mwamba yote anaweza kusimama mbele ya kamera akasema Kisugu muongo. Hayupo. Naongea na evidence, naongea na heshimu sana taaluma, lakini ukweli nazungumza. Na watu wakitaka kujua hivi vitu wasiwe wavivu wa kusoma. Unajua shida wa Tanzania wavivu wa kusoma. Nitakupa kitu kimoja kidogo sana, jaribu kuifanyia research. Chukua 1000 yako, chukua 10,000 yako, ihifadhi kwenye kitabu. Hata mwaka mzima hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuiangalia ile 10,000 na kuichukua, kwa sababu Watanzania wavivu wa kusoma. Dunia inakwenda kwenye teknolojia. Tumsome mwalimu wa Yanga kupitia hizi simu. Amefundisha timu kubwa katika bara la Afrika, lakini hakuna timu ambazo alizopeleka kwenye mafanikio kuzipa mataji, haipo. Ukiachia timu moja tu South Africa ndio aliwahi kuipa taji. Kwa hiyo tutabaki kuheshimu kwenye taaluma yake, lakini tutasema si mwalimu wa mataji. Na ndio maana Ali Kamwe akatafuta sehemu ya kujifichia, akaenda kuwadanganya wanayanga, akawaambia mwalimu huyo amewapeleka semi final Wydad Casablanca. Muongo Ali Kamwe.
2019 2020 Wydad inakwenda semifinal, mwalimu ni Guardiola Carlos. Akani Ali Kamwe.
Ameidanganya umma.
Unaelewa vizuri? Kwa niwaambie wa Tanzania, tusikae siku zote tukafikiria akili za kuambiwa, akili za kuambiwa changanya na zako.
Vita ya Argentina na Brazil ndani ya Kariakoo.
No doubt tuko Tanzania. Tuko Tanzania chini ya mwalimu Robertinho Simba Sports. Tutakutana na Dar es Salaam Young Africans. Ameingia Nabi amekula za uso. Na huyu akiingia ataendelea kula za uso. This is Simba. Taendelea kuheshimu mwalimu, taendelea kuheshimu taaluma, lakini mwambie tu mdogo wangu Ali Kamwe tufike mahala asiwadanganye wa Tanzania, kwa sababu taaluma tunaiheshimu, lakini teknolojia tutaifuatilia.
Taaluma tunaiheshimu, teknolojia tutaifuatilia. Maneno ya Kisugu wa Simba cheche kwelikweli. Unaweza kaacha komenti yako hapo.